Yesu anaweza, Yesu anaponya. Haleluya! Haleluya! Unajua niko na furaha kwa sababu mashtaka walioniandikia wachawi na maadui, chochote walichoniandikia, niko huru leo, niko huru leo by the blood of Jesus. Wagonjwa wote, chochote daktari ameandika na akakupatia medication, it is cancelled today, yote yameondolewa. Masaika Yesu.
Haleluya, kachilanga tena. Haleluya, kachilanga tena. Haleluya, kachilanga tena.
Wewe si Mluya wewe. Haya, twende twende. Twende bwana. Masaika Yesu. Twende bwana. Haya, twende twende. Masaika Yesu kachilanga tena. Haleluya, kachilanga tena. Haleluya, kachilanga tena. Yesu mulaiko. Yesu mulaiko. Yesu mulaiko. Yesu Yesu mulaiko. Yesu mulaiko. Yesu mulaiko. Yesu mulaiko. Pigia Yesu makofi shangwe. Haleluya! Haleluya! Sasa sijui tumetusi ama tumefanyaje? Ni matusi hiyo.
Hapana.
Na ninakuomba tu kwa Twende bwana. Unajua mimi naipenda sana bwana. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua nilikuwa naambia mtu ya kwamba nilikuwa na t-shirt ya dada mwingine, namwambia wewe usipochunga utakuja kubaki nyuma. Akaniuliza kwa nini? Kuna uwezekano hivi karibuni Kibaluya itakuwa ni national language. Sasa anza kujifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona ni tamu? Si unaona hata inashinda Kiswahili? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeona vile mchungaji amejaribu kung'ang'ana naye hivyo hivyo hata kama haiendi, lakini ni tamu. Unajua kitu kitamu bwana. Sasa anasema nifungue shule. Haina haja kufungua shule. Tutatafuta tu hata kama vitu vya kamusi, tuandike kamusi za Kibaluya. Watu wanakuwa na kamusi za Kibaluya wanajifundisha. Nadhani wazungu wakija Kenya kuna vitabu nadhani huwa wanapewa, na hizo vitabu huwa wanasoma pale. Hapo imeandikwa jambo, jambo. Unasikianga mzungu akitaka at least aonekane kama kwamba ako naye pia huku, anapenda anasalimia jambo. Hata sababu amesoma pale salamu ni jambo. Bwana asifiwe sana. Vitabu hivyo viko. Tunaweza tafuta vya Kibaluya pia watu wajue Kibaluya. Amen. So ni Jumapili njema. Mwenyezi Mungu tena ametujalia tuko hapa. Na tunashukuru kwa sababu ya wageni ambao Mungu ametujalia siku ya leo. Tunashukuru pia kwa sababu ya vipindi tumekuwa navyo. Tumekuwa na ibada ya kwanza. Dada ametuzungumzia pale. Amezungumza mpaka nikawa naanza kupiga mahesabu. Hii kitu ambayo nilikuwa nimepangia hii naona ni kama amezungumza yote. Sasa si nibadilishe. Lakini na sababu dada hata tujaipiga simu nikaongea na yeye. Sasa kuna uwezekano sababu nilikaa chini ndipo mchungaji aliponiambia kwamba hii Jumapili ya leo huenda atakuwa amesafiri wiki, atakuwa na mambo mengi.
So akawa amenipatia tena hii nafasi. So nikawa nafikiria, na wakati nikiwa nafikiria tu ndio hilo neno likanijia kwamba iwapo mtatii. Iwapo mtatii. So asubuhi nikija nikasikia yeye naye pia anaongea kuhusu kutii. So nadhani ya kwamba ni neno ambalo Mungu ametaka kuzungumza na sisi. Najua wakati mwingine mtu huwa tunataka tulete maneno ambayo sisi wenyewe tumependa tulete. Lakini ni vizuri wakati mwingine tulete lile neno ambalo Mungu ametaka tuweze kuleta. Maana nyinyi ni nafsi, na nafsi kukua kwa neno, na pia mtu kutiwa moyo kwa neno, na sio kwa neno langu, bali ni kwa neno la Mungu. So Mungu anaangalia, anaona kwamba kuna uwezekano mahali pale kutakuja na dada fulani ambaye atakuwa hivi, na kupitia kwa hili neno huenda akasaidika. Kuna uwezekano ndugu atakuja pale kama amevunjika moyo, na kupitia kwa hili neno huenda akasaidika. Labda kuna pia mtu mahali maisha yake ya mambo fulani fulani ambayo yanamsumbua, na sasa Mungu anataka huyu mtu asaidike. Unajua tumesema iwapo utatii. Angalia, kuna uwezekano mtu, Mungu yupo. Angalia, Mungu yupo, lakini kuna kitu ambacho kinasababisha Mungu asisimame na huyu mtu. Kama Petero angeanza kumwambia Yesu ya kwamba oya, unajua wakati huo Yesu, Petero alikuwa hajamkiri Yesu. Na wale walikuwa mafishermen. Fishermen mnatembea pale baharini mnaonanga vile wameoza. Watu wangemtukana. So kama wangeanza kumwambia Yesu, bwana bro, hiyo kitu ambacho unatuambia tumefanya sana na sisi ndio expert. Yeye kuna expert, mtu ni expert kwa vitu, utamwambia nini? Hivi mimi najua vile inaanza na vile inaishanga. Kwanza haya masaa samaki hazipatikani baharini. Kuna watu ambao Yesu alikuwa anawazungumzia mambo mazito. Mtu amepinda, mkono wako umejikunja. Lakini Yesu anamwambia kwamba unyoshe mkono wako. Sasa kama kutakuja pale tena kusema kwamba unajua wewe unaniambia ni unyoshe huu mkono, hauoni vile mkono umepinda. Watu walikuwa wanaamini, watu walikuwa wanatii, na mtu anapindua mkono. Kuna wengine Yesu amekaa amepooza miaka 38 ametulia pale. Lakini Yesu anamwambia ndio hii mambo ambayo mtu wa kawaida huwezi. Yaani inuka, mtu kilema sasa hivi nikapata wale vilema wenye wanaomba ombanga. Alafu nimwambie we sasa inuka uanze kutembea. Najua sasa shida sijui ni vilemavu wa huku, sijui wa Yesu walikuwa wazuri. Unapata mlemavu lakini ana maneno machafu. Anatoa mineno mizito mizito michafu. Unashindwa mtu aina gani huyu?
Kwani wajeuri?
Unajua tunadhani ya kwamba mtu ukiwa chini na ukasoro fulani wa mwili utanyenyekea, utakuwa kidogo unataka uhurumiwe. Wewe ujitie moyo kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wanaoniamini watafanya miujiza zaidi ya hii. Sasa wewe hata usifanye zaidi ya Yesu alifanya, wewe enda tu kwa hiyo ya kuponya mtu, upate kilema ametulia mahali, alafu umwambie ya kwamba kwa jina la Yesu simama utembee. Muone vile mnatembea, alafu hatimaye upate ni hawa masalamu aleikum. Tapenda. Unajua kuna siku nyingine yule dada amevaa nguo ndefu kama yule dada yetu alikuwa anachezea hapa. Amevaa amefika huku, nikasema will obvious lazima ni mtumishi wa Mungu, sababu kizazi cha saa hii hakuna mtu anavaanga hivi kama si mtumishi wa Mungu, tena wasichana. Sasa ni kitu kanituma, nikamwambia dada, Bwana Yesu asifiwe. Aliniachilia matusi, alikuwa kumbe ni msalamu aleikum. Alinitukana. Nikamwambia pole dada, pole, kwani unanijua? Inakuhusu, na kuhusu. Mimi ni wako, maneno yenye mpaka inabidi ukimbie. So watu walikuwa wanaambiwa vitu ambavyo sio vya kawaida, lakini wanatii. So leo hii nimesema ya kwamba tunaenda kusema ya kwamba iwapo utatii. Iwapo utatii. Na tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ndio Deuteronomy, sio?
Kumbukumbu la Torati kwa Kizungu ni Deuteronomy 28.
Deuteronomy.
Tunasoma tu pale kwanza hiyo ya kwanza. Biblia inasema kwamba and it shall come to pass. No, acha tusome kwa Kiswahili. Ama kuna mtu mzuri ambaye anaweza kutusomea kwa Kiswahili. Nasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Hapo pia ongezea utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote na nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa ya dunia, mataifa yote duniani. Tuamini na tuombe. Mfalme muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, nimeomba na nazidi kuomba tena ya kwamba Baba, nashuka Baba, naomba Mungu Baba, ndani yangu ukaweze kuinuka, ndani yangu ukaweze kuzungumza, ndani yangu Baba ukaweze kunena neno ambalo litanibariki na neno ambalo litabariki hao walio mahali hapa. Na Baba, baada ya yote Mfalme, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Asante, maana hakuna aliye kama wewe. Wajalie hao waliofika mahali hapa siku ya leo, ya kwamba Baba utafungua masikio yao, ya kwamba Mungu Baba neno hili halitapita bure, ya kwamba Baba hawataniona mimi Kristo, bali watakuona. Vile Paulo anasema kwamba ni wewe Yesu uishie ndani yangu, wewe unaishi ndani yangu, wacha wakuone, na Baba ukaweze kuzungumza ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, na sifa na utukufu zitakuwa ni zako, na ni kwa Yesu Kristo Mungu naomba nikiamini, amen. Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba iwapo mtatii, iwapo mtatii. Kwa wale ambao wana wakati kulingana na muda ambao tuko nao, tumesema leo tumechelewa, tayari saa saba imefika, so kwa hivyo hatuna haraka. Unajua wakati mwingine watumishi unaambia watu ya kwamba mnipatie dakika 5 kidogo tu hivi nitakuwa nimemaliza, na hujui kenye Mungu anataka kunena na wewe. Ni kama uone chakula, mwambie watu wakwambie karibu, mimi sitaki, karibu, sitaki. Alafu baadaye unasema acha tu nionje kidogo, nionje. Alafu ukionja unapata ni tamu. Inabidi uweke story. So wakati mwingine watu tunasema ya kwamba nitachukua muda fulani, lakini wakati ambako unaanza huwezi jua, maana kuna watu ambao mpaka vile Yoshua, unajua muujiza ambao Musa alifanya sio kama ule muujiza ambao Yoshua ulimfanyikia. Musa aliambiwa achukue fimbo yake naye achape bahari na bahari ikatawanyika. Naye Yoshua akawa ameshauriwa ya kwamba ataingia tu anakanyaga na maji yanatawanyika. So ni hakuna anayejua ile siku ambayo ama kile ambacho Mungu anataka kufanya.
Kala sio cheni.
Na that is the reason why unaweza sema ya kwamba nataka nitumie muda mfupi, lakini ukajipata ya kwamba umeenda zaidi. So wakati mwingine maandiko inasema kwamba aliye na sikio naye asikie kile ambacho Roho anasema na kanisa. Kwa hivyo ni Roho ndio anayesema na kanisa, sio mimi. Mimi naweza panga, na siku hiyo Roho amechunguza moyo wangu akaona kwamba kuna sababu fulani, ama ametuchunguza sisi. Wewe usifikiria kwamba kila siku mtumishi kama hana kumekauka, usifikiria kwamba ni mtumishi ndiye hajaomba. Kuna watu wengine Mungu anawaambia tulia, usiwapelekee hii injili, kutakuja na shida fulani hapo. So wakati mwingine unapata mtu ya kwamba hiyo siku mtu labda hakuna neno, na inakuwa pia kwamba atang'ang'ana ng'ang'ana ule muda upite, ama asimame na kuwe kuna neno na achilie neno la Mwenyezi Mungu. So hakuna anayejua mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Biblia inasema kwamba ni nani katika kusearch, through research anaweza elewa the wisdom of God. Bwana asifiwe sana. So nasema hivyo kwa sababu sitaki nikuambia kwamba unajua nataka kuchukua muda kidogo sana, lakini Muda mfupi sana nitakuwa nimemaliza. Mimi nitasema ya kwamba kile ambacho Roho anataka kusema na kanisa akaweze kunena na sisi siku ya leo. Na iwapo anataka kunena na sisi sana, akaweze kunena hata kama kidogo njaa itatuma, lakini tukaweze kuvumilia. Nashukuru Mungu ya kwamba pia ametujalia tunaweza jicontrol, tunaweza control yule roho kwa wakati mwingine. So kwa hivyo tukaweze kuvumiliana tafadhali. Najua kuna watu hapa ikifika saa 7 anaanza kusikia tumbo inauma. Akifika tu saa 7 anaanza kusikia tumbo inauma. Na sasa kwa sababu ya hiyo kuna uwezekano akajisikia kwamba atoki, lakini nakuomba tu ya kwamba usitoke. Na kuna watu pia tutaelewa ya kwamba wana shughuli muhimu, hao tutawaelewa. Kama mtu unatoka ni sawa, lakini kwako wewe ambaye tumbo inauma, tunasema kwa jina la Yesu Kristo, tumbo isikuume kwa sababu ya njaa. Kaa utulie, tukaweze kubarikiwa pamoja. Now, Biblia imesema ya kwamba iwapo mtatii, iwapo utatii, na nimewambia kuna watu ambao kwa New Testament walikuwa wanapewa wanaambiwa, wanaamrishwa kufanya kitu ambayo kwa macho ya mwanadamu haiwezekani, kwa akili za wanadamu haiwezekani, lakini kuna uwezekano. Vile Yesu wanafunzi wake wanasema ya kwamba Bwana, tuongeze imani. Kuna uwezekano kwa maneno ya Yesu Kristo imani ilikuwa inaingia kwa hawa watu. Usione ya kwamba walikuwa tu ni watu. Imani ni gift from God. Si imani ni kitu ambacho ni watu utasema kwamba fulani alikuwa na imani. Hapana, ni gift from God. Na kuna uwezekano Yesu akiwaambia walikuwa wanaweza kutii kwa sababu ya ile imani. Na unapata ya kwamba mtu anafanya kulingana na venye ameamrishwa, hata kama ni amri ngumu namna gani, anatii na anapotii inafanyika. Na hawa watu nimewaambia kwamba kama wangekuwa hawangetii, kuna uwezekano wangekaa katika ile hali, wangebakia. Hatungekuwa tunawasoma kwa Biblia, hatungekuwa tunahubiri ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza miaka sijui ngapi, miaka 38. Na wakati ambapo Yesu anamwambia akainuka, yani hatungekuwa tunaweza wahubiri, hatungekuwa tunaweza kuhubiri kuhusu akina Petero kama hawangetii. Wakasema ya kwamba ila kwa neno lako, ila kwa neno lako. Akili zetu zimefika mwisho, mawazo yetu yamefika mwisho, lakini kwa neno lako. This guy, lakini kulingana na venye nasoma hapa, kuna uwezekano kwamba hawa watu licha kwamba walikuwa hawajafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu ama wafuasi wa Yesu, lakini walikuwa wamemsikia Yesu, lakini walikuwa wanamjua Yesu. Maana hauwezi tii mtu ukamwambia kwa neno lako kama hujui authority ambayo huyo mtu anabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasoma hivyo. Now Biblia imesema pale ya kwamba baada ya Yesu ama Mungu kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, na akawa amewaleta, na akiwa bado ako njiani, akawa anawaambia kuhusu ile utiifu. Yaani wakati ambapo Mungu alikuwa anaokoa wana wa Israeli, alikuwa na plan. Mungu alikuwa na plan, alikuwa na mpango, alikuwa amewapangia. Maandiko inasema ya kwamba Mungu ana mawazo mema, ana mipango mema kwa ajili yetu. Na Mungu alikuwa na plan, alikuwa na plan. Kama tu leo wewe uliyeko hapa, Mungu ako na plani na maisha yako. Mungu ako na plani na ndoa yako. Mungu ako na plani na familia yako. Mungu ako na plani, ako na plani na wewe. Hauko hapa by mistake. Mungu ako na plan. Na akiwatoa hao watu alikuwa tayari ashapanga, ashapangia. Mungu hafanyi kitu kwa kufanya kitu ambacho yani haelewi kenye kinaenda kufanyika. Huwa tayari ashapangia. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu alipowatoa akawa anawaelekeza mahali, akawa anawapeleka mahali, na kule kuna vyenye alikuwa amewapangia, na akawaambia ya kwamba iwapo mtatii. Kwa nini anawaambia iwapo mnatii? Kwa sababu duniani mnajua ya kwamba kuna watu wanapoteza Vitu vya dhamana kwa maisha yao kwa sababu ya kutotii. Yaani kuna watu, mtu hata anaweza poteza kazi kwa sababu ya kutotii. Mtu anaweza poteza familia kwa sababu ya kutotii. Mtu anaweza poteza ndoa kwa sababu ya kutotii. Yaani anajua ili ni survive in this marriage, ili ni survive katika hii kazi, hii ndio sheria, hii ndio masharti, hivi ndivyo nastahili nifanye. Lakini utapata ya kwamba mtu kwa sababu ya kutotii anafanya kinyume na mwisho wake anapoteza. Kilikuwa ni kitu cha maana, kilikuwa ni jambo la maana katika maisha yake. Angalia mtumishi wa Mungu ambaye tunamuita Saul. Saul anapoteza ufalme kwa sababu ya kutotii peke yake. Alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa akuwe mfalme, lakini kwa sababu amekosa kutii akawa anaupoteza ufalme. Na nakwambia kwamba kuna watu mpaka leo Mungu angekuwa amewafikisha mbali, maisha yao yangekuwa iko mbali, lakini kwa sababu si watiifu, kwa sababu hawajatii, kwa sababu hawakuwatii. Mtumishi wa Mungu katika Biblia, katika ibada ya kwanza amesema ya kwamba ameeleza watu yale maneno vile ambavyo Mungu alikuwa anazungumzia watu, vile ambavyo neno la Mungu limehubiriwa. Na ukweli ni kwamba neno limehubiriwa ya kwamba umejua sheria za Mungu. Ukweli ni kwamba umesikia neno liko ndani yako. Na nakwambia hivi, kuwa na neno hakuna maana yoyote. Kile ambacho ni cha maana ni kulifanyia kazi. Kuwa na neno halina maana yoyote. Kile kenye kinakuwa na maana ni hilo neno kulitii. Bwana asifiwe sana. Unajua sheria, hata katika nchi yetu ya Kenya kuna watu ambao wanajua sheria lakini wanazivunja. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu anajua ya kwamba hiki ninachofanya ni kibaya, lakini hivyo hivyo anavunja. Wanajua sheria lakini wanavunja. So inamaanisha kwamba kukuwa na sheria hakuna faida yoyote kwako kama hauwezi zitii. Kuwa na hili neno unaweza beba. Kuna watu wajanja sana kwa neno, lakini ikifika mahali pa kulitii hilo neno, hapo ndio kuna kisungumkuti. Siku ya leo maandiko inasema ya kwamba iwapo utatii, iwapo utatii, anasema iwapo utatii, iwapo watoto wako watatii, iwapo kanisa itatii, iwapo familia yako itakuwa tiifu. Familia zingine zina shida, familia zingine zina matatizo kwa sababu watu si watiifu. Kuna wamama wana matatizo, kuna wazee wako na shida, wana taabu kwa sababu wao sio watiifu. Kuna maboma hayatainuka kwa sababu wao sio watiifu. Lakini anasema ya kwamba iwapo mtatii, iwapo mtatii. Wale ambao wako na Biblia mtajisomea, sababu nimesummarize. Na anasema ya kwamba iwapo mtatii, anasema kwamba iwapo mtatii, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa katika huu mji. Anasema ya kwamba leo naweza kukuambia kwamba utabarikiwa, lakini neno linasema ya kwamba iwapo utatii, utabarikiwa katika huu mji, utabarikiwa katika huu mji, familia yako itabarikiwa, kazi ya mikono yako itabarikiwa, yani utabarikiwa. Hautakuwa mtu uliyelaaniwa, hautaonekana macho pa watu, machoni pa watu kuwa laana. Utakuwa baraka, utakuwa umebarikiwa. Anasema ya kwamba utabarikiwa katika mji, utabarikiwa mjini na hata mashambani utabarikiwa. Yani inamaanisha ya kwamba iwapo utatii, haijalishi umetoka katika boma lenye limelaaniwa, haijalishi umezaliwa na mama ambaye amelaaniwa, iwapo utatii, anasema ya kwamba utabarikiwa tu, utabarikiwa tu, haijalishi watakulaani wangapi. Anasema ya kwamba iwapo utatii, iwapo utatii, utabarikiwa, utabarikiwa. Mombasa utabarikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa hapa Mombasa. Hautakuwa mtu uliyelaaniwa, hautakaa maisha ya laana, hautaishi maisha ya laana. Watoto Wako hatakuwa watu wamelaaniwa, biashara zako zitakuwa juu, yaani utakuwa mwenye umebarikiwa iwapo utatii. Anasema iwapo utatii. Anasema kwamba, alafu anasema kwamba na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amesema ya kwamba utakuwa mwenye umebarikiwa, na anasema uzao wa tumbo lako utakuwa umebarikiwa. Naonanga mama anahangaika na mtoto, mama anahangaika na mtoto miezi 9, miezi 9 inaisha anazaa kahaba, miezi 9 inaisha anazaa mkabaji ule wa kushika watu ngeta, anang'ang'ana na tumbo, baadaye anazaa mtoto wa shida, mtoto wa laana. Biblia inasema ya kwamba iwapo utatii, hautazaa, anatabariki uzao wa tumbo lako. Mama, leo nataka nikuambie kwa vile umetii ya kwamba watoto wako hawatakuwa wenyewe wamelaaniwa, hautazaa watoto waliolaaniwa, vizazi vyako havitakuwa vilivyolaaniwa, hautang'ang'ana na mtoto mwisho wake akuwe shoga, hautazaa mashoga, hautazaa wauaji, hautazaa watoto ambao ni walevi. Anasema iwapo utatii, atabariki uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Nami nakuambia leo ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Watoto unaowaona hao wamebarikiwa, watoto unaoangalia hao wamebarikiwa. Anasema ya kwamba watabariki uzao wa tumbo lako. Anza kuona watoto wako ya kwamba wamebarikiwa hawa, anza kuwaona wamebarikiwa, anza kuona familia yako imebarikiwa, anza kuona vizazi vyako vimebarikiwa. Anasema iwapo utatii, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Nami siku ya leo nakuambia kabisa ya kwamba hata kama watoto wa watu wengine wamelaaniwa, waseme wangu pia watakuwa kama wa fulani, wako hawatakuwa kama wa fulani, maana umebarikiwa, maana wamebarikiwa, maana uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Anza kuamini kwa ajili ya watoto wako, anza kuamini kwa ajili ya watoto wako. Usiwanenee vibaya, usiseme wao pia wataharibika, wao hako hawataharibika, maana umetii. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa, hawataharibika. Wataharibika kwa wale watu ambao ni wajeuri, wale wenye ni waasi, lakini wewe umetii. Maandiko inasema ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Nayo nasema leo ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, watoto wako watakuwa wa maana. Hautazaa watoto watakuletea stress, watakuletea pressure. Na kuambia leo ya kwamba huwezi beba mtoto akutese tumboni tena akutese duniani. Na kuambia leo, natabiria watoto wako ya kwamba wamebarikiwa, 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 wamebarikiwa. Familia yako imebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa. Anasema ya kwamba atabariki uzao wa tumbo lako, atabariki uzao wa tumbo lako, atabariki wale wa jirani. Si ati wa jirani, usianze kuangalia jirani watoto wake na unaangalia watoto wako na unawafananisha. Pana, nyinyi ni watu wawili tofauti, uzao wako ni wawili tofauti, watoto wako ni tofauti, watoto wako ni tofauti. Haijalishi dunia imeharibika, wako hawataharibika. Haijalishi dunia imeoza, wako hawataoza, wako hawataoza. Nasema tena, wako hawataoza, hawatakuwa wauaji, hawatakufa ovyo ovyo, hautazaa watoto wanakufa ovyo ovyo, hawatapigwa na marisasi ovyo ovyo. Watoto wako wamebarikiwa, wamebarikiwa, watakuwa wa maana kwako, watakuwa wa maana kwenu, watakuwa wa faida kwako. Utafurahia, utafurahia mtoto wako, utafurahia uzao wako, utafurahia. Nasema ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wako wapi watoto wako? Anakuwaona tofauti, anakuwaona tofauti, wamebarikiwa, wamebarikiwa. Anza Wamamini, anza kuamini. Shetani asikudanganye. Ukimwona unaona jambazi, hapana. Wamebarikiwa. Hakuna jambazi hapa, hakuna muuaji hapa, hakuna muovu hapa, hakuna. Wamebarikiwa hawa, wamebarikiwa hawa, hawa wa maana, hawa wa maana kwangu. Anasema ya kwamba uzao wangu, uzao wangu hautakuwa wa hasara, sitazaa hasara, sitasomesha hasara. Watoto wangu watakuwa wakubwa, wakubwa hapa Kenya, wakubwa katika mji wa Mombasa, watakuwa wakubwa, wakubwa hata nyumbani. Wao wamebarikiwa, hakuna wa kuwalaani. Maandiko imesema ya kwamba, inasema ya kwamba nani anayeweza kulaani kile ambacho Mungu amebariki? Hata wainuke wachawi wa wapi, peleka watoto kwenu ukiwa na ujasiri, maana wao wamebarikiwa, hawawezi rogwa, hawawezi fungiwa baraka, hawawezi zuiliwa. Hawa wamebarikiwa, wafikishe kule, maana wamebarikiwa. Najua naogopa kupeleka watoto wangu nyumbani kwa sababu pale kuna jirani mmoja hatari sana. Nani alikuambia kuna mtu hatari kuliko Yesu? Nani ambaye yule ambaye Mungu amebariki hakuna kulaani. Hakuna wa kulaani. Na anasema ya kwamba atabariki uzao wa tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ya muda tunaenda hivyo hivyo haraka haraka. Na anasema ya kwamba atawatawanya wanaokuinukia. Bwana asifiwe sana. Ndugu, katika hii dunia hautakosa mtu wa kuinukia. Mtu atakuinukia kazini kwako, mtu atakuinukia kwa ploti, watu watakuinukia majirani, kule bara watu watakuinukia. Lakini vile ambavyo mama alituambia hapa, kama sio Mungu kuwa upande wetu, ndugu, uko vile ulivyo kwa sababu Mungu ako upande wako. Sababu Mungu ako upande wako. Walikuinukia lakini hawakuweza, walijaribu lakini hawakuweza. Uko hapa kwa sababu Mungu amesimama na wewe. Uko vile ulivyo kwa sababu Mungu alisimama na wewe. Anasema ya kwamba wanapoinuka kinyume na wewe, wanakukujia kwa njia moja. Anasema ya kwamba atawatawanya kwa njia 10, watatawanyika. Na siku ya leo waliokuinukia watawanyike. Nasema siku ya leo waliokuinukia watawanyike, watawanyike. Walioinuka kinyume na wewe pale nyumbani watawanyike, kule bara watawanyike, mahali unapofanya kazi watawanyike, kwa ploti watawanyike. Wengine hauwajui, wengine ni wanafiki, hauwezi jua nani amekuinukia. Hata nao tunasema watawanyike, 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 watawanyike. Anasema ya kwamba watajipanga, hawatakosa kukuja. Na mimi nakuambia hata Yesu alisema offenses must come, offenses must come. Hivi vitu vitakuja, vita vitakuja, watu watakuchukia. Mwimbaji mwingine anasema ya kwamba huwezi pendwa na wote, watakuchukia kiwango ya kwamba watatamani ukufe, lakini huenda wakakufa wao. Watamani ushindwe, lakini huenda wakashindwa wao. Watatamani urudi nyuma, huenda wakarudi nyuma wao. Watatamani ufilisike, huenda wakafilisika wao. Nataka nikuambie leo, neno la Mungu ni kweli na amina. Amesema ya kwamba watakuja, watakuja wabaya, wachawi, watu wasiokutakia mema, wanaotarajia mabaya yatokee kwako, watawanyike, watawanyike. Mtu anaomba mabaya kupate atawanyike. Mtu ambaye anakupiga vita bila sababu atawanyike, watawanyike. Akikaa chini anakuombea mabaya, akikaa chini anafikiria mabaya kukuhusu, watawanyike, watawanyike. Mungu anawatawanya leo, Mungu anawatawanya leo. Anakuamini ya kwamba wametawanyika. Yule mtu ambaye alikuwa anasimama pale anakupinga. Kuna watu fulani wakaniinukia kazini, wakawa wananipiga vita, lakini mimi nikawa nimetulia kwa sababu nilijua hao wanatawanywa, hao wanatawanywa. Na mimi nakwambia leo watatawanywa. Akina Sanbalati pia wao wanasema ya kwamba kwani wewe ndio Mungu anatumia peke yake? Washainuka. Akina Sanbalati. Musa hataki hadi kuambia kwamba acha niwaonyeshe pia mimi ni mbaya. Hapana. Kuna vitu vingine Amini neno la Mungu. Anasema kwamba vita sio vyenu, vita mwachie Mungu. Mungu naye akija anawatawanya. Mungu akija anawatawanya. Nani atakayesimama mahali ambapo wanasimama tu kwa sababu wamekuona wewe? Lakini siku wataona Mungu kwa maisha yako hawatasimama hapo. Watakapoona moto wa Mungu hawatasimama hapo. Wanakuja na viburi kwa sababu wanadhani ni wewe tu. Wanaona tu ni huyu. Wanaona tu ni huyu mama ndio wanaona. Lakini hawajui ndani ya huyo mama amebeba nini. Hawajui ndani ya huyo mama kuna nini, kuna nini. Hawajui mafanikio ya huyo mama inaonekana na nini. Mama ni mtiifu wa neno, achana naye. Baba ni mtiifu wa neno, achana naye. Achana naye usije ukaumia. Akina Sanbalati, akina nani Sanbalati wakawa wameisha. Akina Kora walioinukia Musa wakawa wameisha. Nami nakwambia leo ndugu yangu, wacha nikwambie, kuna watu hata usiwatakie mabaya, kuna watu hata usiwaombee mabaya. Imeandikwa hapa, watainuka kinyume na wewe. Mwachie Mungu. Mungu awatawanye, Mungu awatawanye, Mungu awatawanye, awatawanye Mungu kwa maisha yako. Wenye wanashika maisha yako isiende mbele, hawataki usonge, hawataki kuona umefaulu, hawataki kuona unaenda mbele. Mungu awatawanye, hawataki kuona. Mwingine akasema hutaki kuona nini, hautaki kuona my ship katika bahari, yaani hautaki kuona meli yangu baharini. Wakiona meli yako baharini wanasikia uchungu, yaani that is to say, wakiona ukiendelea, wakiona ukibadilisha mavazi they feel bad. Wakiona ukiendelea, kuna mtu mahali haujamkosea kitu, lakini anatamani tu siku moja asikie umekufa, anatamani tu siku moja asikie mtoto wako amelazwa. Wanaombaga mabaya peke yake, lakini haitakuja, haitakuja, haitakuja. Ndugu, unaniona, lakini kuna nguvu ndani yangu. Kuna Mungu ambaye anazungumza, ananena, ananena kwa ajili yangu, anazungumza kwa ajili yangu, na leo anazungumza kwa ajili yako. Ananena, anakutetea mahali huwezi jitetea, anakupigania mahali huwezi jipigania. Mungu, Mungu kwa maisha yako, Mungu kwa maisha yako, Mungu kwa maisha yako, Mungu kwa maisha yako. Nakwambia Mungu akiwa upande wako, Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe? Watakuwa kinyume na wewe sawa, lakini mimi sitaki kujua, hata sijali kama unanipinga, maana Mungu yuko upande wangu. Iwapo utatii, iwapo utatii. Niende na huu muda haraka haraka tumalize. Anasema ya kwamba iwapo utatii, atabariki kazi ya mikono yako. Na hapo hapo pia anasema kwamba utakuwa mwenye kukopesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi washaikopesha mtu hapa pesa? Wacha shilingi 20, achana na hizo. Ulikopesha mtu 3,000. Bwana asifiwe sana. Ulikopesha watu pesa. Haleluya. Kuna kipindi tulikuwa hatujajua Yesu. Tulikuwa ni watu wa kutaka watu watusaidie. Tukiona ndugu kama huyu amevaa vizuri tunamuita kando. Namwambia ndugu, naomba unisaidie na 50. Tulikuwa watu wa kutafuta misaada kwa watu. Tulikuwa tunatafuta watu watusaidie, watu watukopeshe. Lakini Mungu anasema ya kwamba iwapo mtatii, iwapo mtatii, iwapo mtatii, mtakuwa wenye kukopesha. Na nashukuru leo tunakopesha, leo tunakopesha, wala hatujipigi kifua, tunakopesha. Na mimi siku ya leo, haijalishi leo unakopa, maandiko inasema ya kwamba iwapo utatii, utakuwa mwenye kukopesha. Wewe watu watakuja kwako kukopa, watu watakuja kwako kusaidiwa. Imesema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Anza kuamini kazi ya mikono yako imebarikiwa. Usifanye vitu ukiachaacha, fanya na ushike pale, shika pale, sema hapa mahali pamebarikiwa, hii biashara imebarikiwa. Watu wataacha biashara, wataacha vitu vya wengine, watanunua vyako, watakuja kwako, watakuja kwako. Na kuambia ya kwamba amesema kwa neno lake ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Utabarikiwa ndugu yangu, kazi ya mikono yako, hata kama umeajiriwa mahali, Kwa sababu ya kazi yako imebarikiwa, utapandishwa cheo. Wakiangalia kazi yako iko perfect, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Unafanya kitu mtu akiangalia hawezi toa makosa. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Haufanyi kwa akili, unafanya kwa anointing. Mungu ameweka upako fulani kwa mikono yako. Ukigusa kazi inaenda sawa, ukifanya kitu inaenda sawa. Na ndio posa kuna watu mahali hawawezi futwa, kuna watu mahali hawawezi achiliwa wakaenda, kwa sababu mtu anajua siwezi pata mtu kama huyu. Siamini kama mtu mwokovu anaweza futwa ovyo ovyo. Watu wa wokovu ni watu wa kuresign, lakini sio mtu wa kuachishwa kazi, maana kazi yake ni ya kipekee. Huwezi pata fundi kama mtu mwenye ameokoka. Hauwezi pata mfanyikazi kama yule ambaye ameokoka. Ndugu anasema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Chochote unachofanya jua kimebarikiwa. Kazi unayofanya jua imebarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba chochote ufanyacho fanya na bidii. Na kuanzia leo fanya na bidii. Hiyo biashara fanya na bidii. Hiyo kazi unafanya fanya na bidii, maana imebarikiwa. Kupitia kwako kwa hiyo utainuliwa. Kupitia kwa hiyo utainuliwa. Kupitia kwa hiyo biashara kidogo, ndugu utakuwa juu, ndugu utainuliwa. Kupitia kwa hiyo biashara kidogo, anasema atakuinua. Sasa tuende haraka haraka tusije tuka. Anasema ya kwamba katika hiyo hali iwapo mtatii, anasema kwamba iwapo utatii utakuwa kichwa na wala si mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba utakuwa kichwa na wala si mkia. Ndugu yangu Boniface ako pale na brother blood brother pale, anajua shuleni nilikuwanga namba last. Kuna vipindi vilifika nilikuwanga wakiita namba last class 3, hata walimu wasomi jina, watoto wamezoea. Unasikia Christopher Nyalo, watu wana shout. Na wakati mimi natoka nimejifundisha kama mimi ndo namba 1. Na hapo yule anaitwa second last yule ameniachia marks karibu 100, mimi mwenyewe na marks 50 kwa subject karibu hizo tano. Nakuja hapana nimeitwa mbele na shida gani? Bwana asifiwe sana. Nimezoea kuitwa, wakawa wanacheka, wakawa wanacheka. Mwenyewe nikawa na kazuzuzuzu kwa shule, lakini siku moja nikaitwa namba 1 ni Christopher. Watu wanasema wa imekuwa kuaje? Aliyekuwa nyuma saidi ako mbele, aliyekuwa chini saidi yako hapa, yeye yako hapa, yeye yako mbele. Na kuambia, anasema ya kwamba atakuweka juu peke yake, utakuwa juu, utakuwa juu, utakuwa juu, utakuwa juu. Nasema utakuwa juu, utakuwa juu. Kuna vitu vinapita chini havitakufikia, magonjwa yatapita chini hayatakufikia, ajali zitapita chini hazitakufikia, wachawi watapita chini hawatakufikia. Utakuwa juu, vingine utatembea juu yavyo kwa sababu uko juu, kwa sababu uko juu. Leo utakuwa kama mimi. Kuna uwezekano mtu hapa umekuwa kama mimi, wewe kila mara ni kilio, wewe ni wa nyuma, lakini nimekuja na neno siku ya leo ya kwamba iwapo utatii, iwapo utatii, Mungu anasema atakuweka, utakuwa wewe ndio uko mbele, wewe ndio utakuwa mbele, wewe ndio utakuwa mbele, hautakuwa nyuma, wewe ndio utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Anza kuamini ya kwamba hata watoto wako waaminie ya kwamba watakuwa juu darasani, watakuwa juu darasani, watakuwa ndio vichwa. Kwa ukoo wa kwenu wewe ndio utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, hautakuwa mkia. Wengine watashindwa, lakini wewe hautashindwa. Wengine watakosa, lakini wewe hautakosa. Nakwambia ya kwamba, nakwambia leo ya kwamba utakuwa kichwa, utakuwa kichwa, Anza kujiona kuwa kichwa. Kichwa, mtu ambaye ni kichwa huwa hajihurumii hurumii. Nataka nikuambie leo ya kwamba wewe ni kichwa, wewe ni kichwa. Kwa ukoo wenu wewe ni kichwa. Hapa Mombasa wewe ni kichwa, wewe ni kichwa, wewe ni kichwa. Anza kujiona wewe ni kichwa. Anasema wewe ni kichwa, bali sio mkia. Wewe si mkia. Anasema wewe si mkia. Wewe si mtu aibu. Mkia huko, mkia huko kuna aibu aibu. Huko kuna aibu aibu huko, hatutaki huko. Nataka kuwa huku juu. Nataka kuwa huku kwa kichwa huko. Huko kwa mkia mkia unajua aibu aibu zenye ziko huko. Hatutaki huko. Hatutaki huko kwingine huko, hatutaki. Sisi atakuwa mkia, atakuwa vichwa. Bwana asifiwe sana. Nami nakuombea leo, Mungu akuondoe mahali pa aibu. Mungu akuondoe mahali pa aibu. Akuweke juu, akufanye ukuwe kichwa, akufanye ukuwe kichwa. Hautakaa mahali pa aibu, hautakaa mahali pa aibu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Amina.